Hello baby, chibonge.
Eh, niko Muhimbili nimelazwa.
Ah, na mimi nipo vichakani nimelala huku. Kwako umelazwa unasemaje sasa?
Sema hawezi kunihudumia mpaka niwe na 200,000.
Ah, kumbe wewe na 200,000 tu. Wape sasa. Ah, kumbe kazi ndogo hivyo. Wape waende.
Eh, baby, naomba unitumie niweze kulipa.
Ah, hamna, mimi sina hela kabisa hapa. Yaani hapa sina chochote. Kwanza hela ni mama mkwe kabisa, mimi saizi sina chochote kabisa ndugu yangu. Wewe komaa tu. Hello baby.
Halo, mtumishi wa Mungu.
Umekuwa mtumishi wa Mungu tena leo. Sasa somo liko hivi, leo unaweza kaja geto. Nimemisi sana leo.
Ah, samani, mimi nilishaokoka.
Kwa kuokoka na kuja geto kunahusiana nini sasa? Mbona siku ile ulikuja bila wasiwasi kabisa?
Niliona yale yote ni ubatili, namtumikia Mungu.
Ubatili wa Mungu wapi na wewe? Ah. Nilifanya mwema. Malaya. Somo liko hivi. Hello. Umefika wapi mpenzi wangu?
Basi fanya haraka, mimi nipo kwenye makao nakusubiri.
Hapa hapa nyuma tu. Haya poa, nakuja sasa hivi. Leo mke wangu kaniachia nafasi, sasa ni enjoy. Eh, halo mke wangu. Uko poa?
Niko poa, uko wapi?
Mimi nipo ghetto hapa.
Unanifanya mimi mjinga, upo geto kuna na wanawake zako?
Eh, nipo ghetto kabisa serious, tena jikoni kabisa.
Kama upo geto, chukua kijiko gonga masufuria ndo nita.
Eh, saizi uaminifu umeisha sasa, tuaminiane kizembe. Pa nigonge masufuria ndio niamini sasa kwamba nipo ghetto.
Ndio.
Eh. Umeamini sasa?
Mimi bado sijaamini kwa chochote. Yaani kama upo geto, chukua mchele, peta.
Eh, hapo ndo umeharibu sasa. Eh, jamani. Pete mchele tena hivi kuna nini kwani? Mbona ni hisaisa hivi kwani kulikoni sasa? Mimi ni mwema kabisa yani toka kwa Mungu. Haribu mchongo tu ya.
Hello babe.
Hey, hello baby.
Eh, mambo.
Ah, poa kabisa. Lakini somo liko hivi. Kwanza nishukuru kwa kunipigia simu kwanza. Yaani nimetingwa shida toka asubuhi hapa nahangaika sijui nani atanikomboa. Lakini Mungu ameshuka na neema zake ukanipigia simu wewe na imani shida yangu imeisha kabisa. Na shida na 50,000 baby.
Sasa babe, niko hapa hotelini.
Eh.
Sasa nimemaliza kula, bili imekuja kubwa.
Eh.
Nilikuwa naomba unisaidie hata 100,000.
Yamekuwa hayo tena. Sasa leo ni rugagonga na sasa.
Baby.
Yaani ukishatumiwa nauli, baby ni kugusa tu. Baby. Somo liko hivi, njoo sasa haraka sawa?
Amna baby, siwezi kuja, mama amekuja sasa hivi nyumbani. Si unajua mama akija nyumbani inapokuwa.
Sasa somo liko hivi, nani kakwambia mimi na shida na mama yako? Na shida na wewe sio mama yako, sawa? Njoo wewe.
Mama amekuja sasa hivi, sasa hivi amekuja na si unamjua mama alivyo mkorofi. Kwa mimi sitaweza kutoka.
Awe mkorofi, awe aje, lakini somo kuja, sawa?
Yaani kitu gani baby, si nitakuja hata siku nyingine jamani, mpenzi wangu.
Utakuja siku nyingine, hela nimetuma leo, alafu uje siku nyingine. Wapi na wapi? Somo liko hivi, mbona kwenye hela hujasema nikutumie siku nyingine? Umesema leo leo.
Halo baba.
Eh, mwanangu, upo salama?
E, salama. Kuna mtu anataka anitolee mahari baba, nilikuwa nauliza ni shilingi ngapi tutamfanyia.
Ehe, kanyaga black hapo hapo. Somo liko hivi, mwambie kuanzia milioni 20 mwisho milioni 10.
Milioni 10?
Aha, somo liko hivi. Kwa hiyo milioni 10 unaziona nyingi sana eti eh?
Mimi nitaolewaje na milioni 10? Nimekuwa nyumba.
Unajua nimekukuza kwa gharama ya shilingi ngapi wewe eh?
Baba, umri unaenda baba, sasa hivi nagonga 35 baba.
Yaani wewe hata igonge 100 lakini uolewi bure ngo.
Baba, nimesema naolewa bure, take sitake, naolewa bure.
Na mimi nasema hakuna kuolewa bure, mshenzi wewe.
Nihukumia mafi kwa kipi?
Jinga kabisa. Ni mama yake nimemwoa na magharama mengi mno, wakati ni mshamba hajasoma hajui chochote. Yeye huyu nimemsomesha sana, ana elimu yake, ataka aende kwa bule bule. Huyu na ngoja niende huko huko, washenzi hao wapumbavu jao wana.